Tumejumuika pamoja nanyi mahali hapa kushuhudia kampeni yetu ya ambayo tunachagua mshindi wetu wa mwezi, na kama mnavyofahamu leo tuna jambo letu mahali hapa ambapo tupo katika msimu wa Mastabata. Ni msimu wetu wa tatu mfululizo ambao kampeni hii tumeita Mastabata Kivyako Vyako. Mastabata Kivyako Vyako ni kampeni ambayo tunatoa kwa wateja wetu wote ambao wanafanya malipo kwa kutumia kadi zetu za NMB Mastercard katika mashine za kufanyia malipo, yani POS, katika QR, lakini pia wale wanaofanya manunuzi mtandaoni miamala yao wanaweza kuilipa kwa kutumia NMB Mastercard. Mastercard Kivyako Vyako campaign ilianza mwezi Disemba mwaka jana mwishoni, na tunategemea kampeni hii itaisha mwisho wa mwezi wa tatu mwaka huu. Tunazo zawadi ambazo tunazichagua kwa wiki, wateja wanajishindia zawadi zao kwa wiki, lakini pia tuna wateja wanaochaguliwa kwa mwezi, na pia tutakuwa na grand final ambayo itachagua wateja wa mwisho. Katika zawadi za wiki tunachagua wateja 100 ambao kila mmoja anajishindia kiasi cha shilingi 100,000. Na katika kampeni yetu hii wateja wetu wa mwezi wanajishindia kiasi cha shilingi 1,000,000 ambapo tunachagua wateja 25. Siku ya leo mtashuhudia kuchaguliwa kwa wateja 25 wa kwanza kwa kampeni hii ya mwaka huu. La mwisho pia tutachagua wateja 30 ambao hawa watajishindia kiasi cha shilingi 3 milioni kila mmoja. Labda leo pia niweze kusema kwamba kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mtashuhudia wateja 25 ambao watajishindia kiasi cha shilingi 1,000,000 kila mmoja.
Ningependa kusisitiza na kuwashauri wateja wetu kwamba kuna msemo maarufu sana wanasema cash is expensive, ya kwamba cash ni gharama. Ni gharama kwa sababu kutembea na cash, kwa mfano unataka kwenda kupata huduma ya kwenda kununua vitu dukani, kwenda kupata huduma ya chakula kwenye restaurant, unataka kwenda kununua mafuta ya gari yako kwenye kituo cha mafuta. Tunasema kutembea na cash ni gharama kwa sababu unaweza kuvamiwa, unaweza kupoteza hiyo pesa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB kwa miaka mitatu mfululizo mmeona tumekuwa mbele sana kuhakikisha tunaelimisha Watanzania, hasa wateja wetu wa benki yetu ya NMB ambao wametapakaa nchi nzima. Tumejitahidi sana kuelimisha umuhimu wa kutumia matumizi ya kadi badala ya kutembea na cash. Na kwa umuhimu hiyo tukasema tusiende mikono mitupu. Ndio mtaona sasa kwa hii mida yote ya miaka mitatu na mpaka leo tuko hapa, tunahamasisha pia na kuwapa motisha wateja wetu. Kama mlivyosikia, kila wiki kama mteja atatumia vizuri kadi yake kwa kufanya matumizi ya kwa kutumia mashine zile za tunaita POS mashine, point of sale, kwa kutumia QR code na kutumia kadi tu kwa ujumla za NMB Mastercard na kufanya manunuzi kwenye mtandao tunaita e-commerce, basi mteja pamoja na faida hizi ambazo nimezisema anapata faida ya atapata award kwa maana hiyo 100,000 au ile mshindi wa mwisho kabisa baadaye ambaye atapata milioni 3 kama utakuwa umefanya vizuri matumizi yako. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, sio wateja wetu tu wa Dar es Salaam, Zanzibar pamoja na Pwani, kama nilivyosema, wateja wetu wote Tanzania nzima, wale wenye akaunti ya NMB, lakini na wale ambao hawana akaunti kwenye benki yetu ya NMB, ningewashawishi sasa wafanye biashara na benki ya NMB ili wapate faida hii ambayo ninasema ya NMB Mastercard. Na kingine ningekisema hapa ni kuhusiana na kitendo chetu hiki cha kufanya juhudi ya Watanzania waweze kuwa wanatumia kadi mara kwa mara, kimetufanya tukapata award ya Mastercard ambayo imetuonyesha kwamba sisi NMB ni wahamasishaji wakubwa wa kuwafanya wateja au Watanzania kutumia matumizi ya kadi badala ya kwenda na cash.
Na lengo kuu la sisi kuwa hapa ni kuhakikisha hii draw inaendeshwa kihalali na washindi wote wanapatikana kihalali kabisa. Asanteni.
Napiga simu kutoka benki ya NMB.
Ndio,
Naongea na Abubakari Mohamed Mshokosho.
ndio,
Wewe ni mshindi wetu wa promotion ya Mastabata Kivyako vyako mwezi huu
Naam,
na umeshinda pesa taslimu shilingi milioni 1.
asante sana.
Hongera sana.
Asante, asante sana mwaya.
Hapa upo live na wateja na waandishi wa habari wanakusikia jinsi ambavyo umefurahia.